Gilly Bonny Online TV.
Tupime afya zetu ili tupate afya njema, tuwe na amani na furaha na familia zetu, lakini pia tuweze kufanikisha ndoto za watoto ambao Mungu ametubariki. Jambo la tano, wako wazee, wako watoto, lakini pia wapo wakina mama wajawazito. Tumekubaliana tutawatengenezea utaratibu wao kuanzia siku ya Ijumaa watakuwa wanahudumiwa haraka zaidi, ili tuwe na mistari ya wazee, watoto na wajawazito. Lengo asiwepo mtu anayekaa muda mrefu bila kupata nini. Jana meona na hata leo akipatikana mgonjwa ambaye anatakiwa kupelekwa KCMC, naye atapelekwa tena kwa helikopta na wala sio kulipa gharama. Jana kaenda bibi yangu, kaenda na dada yangu na daktari wao, na wamepokelewa KCMC pale na wanaendelea na matibabu vizuri. Kwa hiyo niwahakikishia kwamba zoezi hili lina lengo moja tu, lengo lake ni moja tu, kukufuta machozi mwananchi mnyonge uliokuwa unapambania afya yako, ukimwomba Mungu usiku na mchana, na hujui nani atakuja kusimama na kukunyanyua kwa kukupa dawa na kukupa kipimo unachostahili. Kazi yetu sisi kama watumishi wa serikali ni kuhakikisha tunawatengenezea mazingira mazuri na kusikiliza changamoto mnazozipitia ili mpate huduma inayofanya nini, inayostahili. Mmenielewa ndugu zanguni? Tumeelewana jamani? Sasa jambo la mwisho ambalo ndio la kwanza, tusiache kumwomba Mungu. Madaktari wana nafasi zao, serikali ina nafasi yake, na Mungu ana nafasi yake. Tusiache kumwomba Mungu atusaidie ili hizi dawa tutakazopewa ziweze kuleta tija katika afya ya miili yetu.
Amen.
Niwatakie kila la heri. Mimi napita kwenye mabanda kuangalia, na kama nilivyowaambia jana, tulikuwa na miwani 5,000, sasa tuna miwani 15,000. Kwa hata kama wewe kichwa kinakusumbua, njoo. Yawezekana unasumbuliwa na kichwa, kumbe kwa sababu ya mwanga. Mfano, miwani yangu hii sio ya macho, miwani yangu hii ni kwa ajili ya mwanga. Mwanga ukiwa mkali unaumiza macho yangu, ndio maana uso unajikunja, najikuta sioni vizuri. Maana yake nini? Wako watu wana changamoto ya mwanga. Kwa hiyo kama una shida ya mwanga unakusumbua, unaweza kufanya kichwa kwa kinakuuma mara kwa mara, kumbe sio shida ya kichwa. Wakikupima pale watagundua ni swala la mwanga, watakupa miwani itakayokusaidia kufanya mwanga uje unaoweza kubebwa na macho yako, na hatimaye ukaishi maisha yako bila kuwa na shida yoyote. Kwa hata kama kuna mtu yuko nyumbani, mwambieni kuna mambo ya figo. Na leo niwahakikisheni kipimo cha tezi dume, kipimo cha tezi dume sio kile unachokijua wewe. Usiogope, sasa hivi tezi dume wanapima kutoka kwenye damu. Haya mambo haya ya kuambiwa si geuka si fanya nini hayapo. Kwa sayansi imefanya nini? Kwa hiyo njooni. Na kwa kweli nilipomsikiza mtaalamu amesema mtu akifika miaka 50 tayari kunaanza changamoto ya kukua kwa upande mmoja. Ukipima mapema unaweza kujinasua mapema. Usisubiri mpaka miaka 50, hata kama miaka 20, miaka 30 pima. Wakina mama upande wa kansa ya matiti au ya mfuko wa kizazi, msiogope, wataalamu kutoka Ocean Road wapo, kapimeni. Na inawezekana ukaja hapo ukasema mimi shida yangu nataka kwenda kupima macho tu, nataka kwenda kupima tumbo linasumbua kila mara nahangaika na gesi.
Nataka kupima kichwa na hisi kuna mshipa unasumbua. Ukisema hivyo, wanaokupokea hapa watakusajili haraka, utaenda haraka, utapata huduma yako haraka na utarudi nyumbani ukiwa salama. Lakini kule unaona yale magari ni kwa ajili ya kifua kikuu. Kwa hiyo hata kama ni kifua kikuu, ukiingia mle ndani unapigwa x-ray, unapata majibu yako, na ukiwa una shida au kuna chembechembe, kuna dalili, watakupatia dawa na zenyewe ni bure. Tumeelewana ndugu zanguni? Ninawashukuru sana, na pia naendelea kuwashukuru wadau, na nazidi kuwaomba wenye famasi binafsi, wenye makampuni ya dawa watusaidie, watushike mkono. Wananchi wameitikia wito, tunatamani waondoke wakiwa wamepewa nini? Dawa. Wewe fikiria ambulance kama hizi tumepata kutoka kwa wadau zaidi ya 15 ukichanganya za serikali. Kwa hiyo hakuna mgonjwa atakayepata shida na akakosa huduma mahala hapa. Asanteni sana, tuendelee kumwombea rais wetu Daktari Samia, tuendelee kuiombea serikali yake, na tuendelee kuambia wananchi waje wapate huduma ili kila mtu aweze kufanikiwa. Mnaruhusu nikakague mabanda nione huduma zinavyoendelea? Wangapi wanasema hebu pita huko angalia mambo yanavyokwenda?
Pita baba, lakini wengine wa tangu jana ndio maana tujapata.
Eh?
Wengine baba, ni tangu jana tumechukua namba tujapata.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.